Mwaminifu wewe uliye Bwana ambaye ni Mwokozi, ni tumaini letu mtakatifu. Asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo tuko pamoja nawe, Simba kabila la Yuda. Wewe ambaye ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba tawala na kumiliki katikati ya eneo hili Baba. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala Baba na kumiliki kwenye madhabahu hii. Nakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mitambo ya adui, kila satellite, kila mitandao ya shetani ninaivunja na kuikata na kuilipua kwa moto, haina nafasi. Natangaza uweza wako Bwana, natangaza connection yako na madhabahu mahali hapa. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako mwaminifu, kamera zote za kuzimu ninakata zote kamera, ninakata kila roho za upelelezi, ninazivunja na kuziteketeza na kuziangamiza. Natangaza uweza wako Bwana, natangaza ukuu wako na uweza wako Baba, tawala na kumiliki. Nena Bwana na kanisa lako, nena Bwana na kila mmoja mmoja anayenisikiliza. Na kuhitaji Roho Mtakatifu usinipungukie daima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, wewe uliye Bwana, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako. Sante mwaminifu, karibu uwe pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho leo nataka tufundishane ni kitu ambacho kiko kwenye Mithali. Kiko kwenye Mithali ili tuweze kujua haki ya kwako wewe kwa Mungu, wewe uliokoka, lakini haki ambayo wewe ambaye hujaokoka huna hiyo haki. Ndicho ambacho tunataka tufundishane siku ya leo, ili ujue. Maana usijaribu kukaa kwa bahati mbaya, usijaribu kukaa kwa jinsi ambavyo wewe unafikiri, lakini jaribu kukaa kwa jinsi ambavyo Mungu amekusudia kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtoa Mungu, kikamtoa mtu kwa Mungu. Ni namna ambavyo haki yake ilivyo, namna ambavyo anahitaji kuishi kwa namna ambayo Mungu anataka. Anahitaji kuishi kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linataka. Anahitaji kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa jinsi ambavyo uumbaji wa Mungu, jinsi ambavyo alivyomuumba. Kwa hiyo ukikaa nje ya hapo ni mazingira ambayo huwezi ukawa na mazingira ya kupata amani kwako. Kwa nini? Kwa sababu mleta amani kwako ni yule aliyekufanya, aliyekuumba, aliyekufanya uwepo duniani, aliyekufanya uwe tofauti na sura ya mtu mwingine. Hata kama ni mapacha, lakini bado, hata kama ni mapacha ni Kurwa na Doto, lakini bado unajishangaa huyu ana utofauti kidogo kuliko huyu. Ndivyo uumbaji wa Mungu ndivyo ulivyo. Kwa hiyo kama uumbaji wa Mungu ndivyo ulivyo, kumbe inahitaji na maana mtu unayenisikiliza na unayeniangalia, ili ujue haki ya kwako ambaye wewe uliokoka, lakini ujue wewe ambaye hujaokoka vile ambavyo haki ya kwako huna. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa mwenye haki. Kama ukimkataa mwenye haki, huwezi ukawa na maisha ambayo yakawa ni maisha ya kwenda vizuri katika utumishi wako. Katika maisha yote huwezi kwenda vizuri kwa sababu umemkataa mwenye haki. Na neno la Mungu kwenye Mithali 10 ule mstari wa 6. Mithali 10 ule mstari wa 6, usikilize neno la Mungu linavyoeleza mahali hapa. Neno la Mungu linasema hivi: baraka humkalia mwenye haki kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, ndivyo inavyoeleza. Lakini tukiangalia hilo neno kwamba baraka humkalia mwenye haki kichwani, Kwa hiyo kwamba mwenye haki ana baraka ambayo ni ya Mungu, ana baraka ambayo inakaa kichwani kwake. Kwa nini? Kwa sababu hana namna ambavyo anaweza akafanya, lakini baraka lazima inamkalia kichwani. Lakini ambapo unapata hiyo baraka ya kukalia kichwani ni haki ulionayo kwa Mungu, ambayo tayari unatembea kwenye haki ya Mungu. Lakini usipotembea kwenye haki ya Mungu, hii kitu huwezi ona. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuona. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana yake ya hili neno linavyoeleza. Kwa hiyo kama maana yake ya hili neno linavyoeleza, usijaribu kutransfer, usijaribu kuona hii ngoja ninafanya hivi kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema baraka humkalia mtu kichwani. Kwa nini? Kwa sababu popote ulipo utakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu ni haki ya kwako. Kwa sababu ni haki ya kwako, lazima huna namna ambavyo unaweza ukakwepa, unaweza ukaenda sehemu yoyote, unaweza ukafanya chochote, lakini neno linaeleza kwamba mwenye haki atakaliwa na baraka kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kama atakaliwa na baraka kichwani, zitakuwa zinamzunguka popote alipo, kwa sababu huwezi ukajaribu kuacha kichwa sehemu nyingine ukasema basi ninafanya hivi, ngoja nitangulize hivi. Haiwezekani, lazima itakuwa pamoja nawe. Ndio maana ukiangalia Yusufu, ule mbaraka ni kwamba alikuwa nao, alikuwa anatembea nao popote, alikuwa nao. Ndio maana wale ndugu zake wakamuonea wivu, kwa sababu mbaraka ule alikuwa bado anaendelea na kuwa yuko nao. Kama yuko nao, hana namna ambavyo anaweza kakwepa. Na ndio maana alivyotoka, walivyomuondoa pale wakasema tumemuua, lakini alivyoenda kule Misri bado mbaraka alikuwa nao. Kufika kwenye nyumba ya Potifa, kufika mahali pale, lazima baraka umekaa kichwani, uko kwake, wala hauna namna. Anaenda jela, bado mbaraka uko kichwani. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yake, ni haki yake kukaa kwa jinsi ambavyo wewe unamtumikia Mungu, kwa jinsi ambavyo wewe unamcha Mungu, unamcha Mungu katika roho na kweli. Lakini nje ya hapo ni tayari hivi vitu lazima upishane navyo. Lazima upishane navyo. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo inaweza kaenda. Lakini neno linasema baraka, neno linasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Hauna namna kwamba unaweza ukakimbia uende wapi, lakini bado mbaraka unakuwa uko nao. Hauna namna ambavyo unaweza ukakimbia ukasema basi ngoja nikimbie, labda mazingira haya nijifiche niende wapi, lakini neno linasema mbaraka mwenye haki, mbaraka wake hukaa kichwani, baraka zake hukaa kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kama baraka hukaa kichwani, unaenda kanisani uko nao, unaenda kwenye mfungo uko nao, kwa sababu hauna namna ambavyo inaweza ukaondoka huo mbaraka, kwa sababu uko kwa mtu mwenye haki, upo kwa mtu ambaye una haki. Haki, neno lingine linasema haki huinua taifa. Kwa hiyo hiyo haki huinua kila chochote ambacho unahitaji kuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu unatembea uko na haki, unatembea unaweza, unatembea una nguvu, una kila namna ambavyo Mungu atakusemesha utakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiunganisha na neno hili kutoka Mithali 10, kutoka Mithali hiyo hiyo 10 ule mstari wa 27. Mithali 10 ule mstari wa 27. Mithali hiyo hiyo 10 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana kwa ongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Kumcha Bwana kwaongeza siku. Ukiangalia Ezekieli kwamba kule kumcha Bwana kulimwongezea miaka 15. Kwa hiyo na wewe yale mazingira ya kumcha Bwana yanakuongeza siku zako za kuishi duniani, kwa sababu ni neno la Mungu linasema hivi. Mithali 10 ule mstari wa 27. Narudia tena kusoma neno hili. Kumcha Bwana kwa ongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo unagundua ile haki inainua mpaka kiasi kwamba ya kuongezea na miaka ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hauna namna, lazima mazingira haya yafuatane na wewe. Tumesoma hapo mwanzo juu ya habari ya baraka kwamba mwenye haki huwa na baraka, alafu hizo baraka humkalia kichwani. Lakini hapa mbele neno linatueleza kwamba mwenye haki miaka yake ya kuishi huongezeka. Na nimesema juu ya habari ya Ezekieli. Ezekieli ni kwamba yeye kumcha Bwana kulimuongezea miaka 15. Kwa usijaribu kujihukumu wewe ambaye hujamchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama unasikia neno hili, chagueni hivi leo namna ambavyo unaweza kukaa kwa Mungu, namna ambavyo na wewe uwe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, neno la Mungu linasema kuna faida zake ambazo zinakuongezea mazingira yako ya kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huna namna. Neno linasema mazingira haya ambayo wewe unayoishi ya haki, wewe unayoishi ya haki, miaka inaongezeka. Kama miaka inaongezeka, usijaribu kuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ya kufanya, lakini miaka yako ya kuishi duniani inaongezeka. Wewe ambaye hujamkubali Yesu, wewe ambaye hujaokoka, ujue mazingira haya, ukiokoka miaka yako ya kuishi kwa jinsi ya Mithali 10 ule mstari wa 27 inaeleza wazi juu ya kuwa na haki. Kwa hiyo haki huwezi kuipata nje ya wokovu. Haki huwezi kuipata nje ya wokovu. Haki unaipata ndani ya wokovu. Kama unaipata ndani ya wokovu, lazima ujue mazingira ya kuingia kwenye wokovu. Kama hujaokoka huwezi kupata haki. Kwa nini huwezi kupata haki? Kwa sababu huwezi kupata haki. Na ndio maana watu wengi wanashindwa hata kuelewa juu ya habari ya mbaraka. Nimeeleza habari ya mbaraka hapo nyuma kwamba baraka ya mwenye haki humkalia kichwani. Kama mbaraka, neno la Mungu linasema hivyo, Mithali 10:6, kwamba mbaraka mwenye haki, mbaraka humkalia kichwani. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba kuna mbaraka ambao ni mbaraka wa Mungu, ndio huu naouelezea, lakini si vinginevyo, kwa sababu neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ndiye ambaye nitamuweka ili mbaraka wake, baraka za kwake zikae ndani yake. Kwa hiyo huna namna ambavyo unaweza ukakwepa, lakini baraka ya Mungu itakaa ndani yako. Kwa nini? Kinachokupelekea mazingira hayo ni haki ambayo uko nayo kwa Mungu, ni yale ambayo kwa jinsi ambavyo umeokoka unamtumainia Mungu, ni kwa jinsi ambavyo unamtumainia Mungu daima. Ndiyo maana inakueleza haki. Haki Mpaka nimesema, inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo ukiwa na haki huna namna ambavyo unaweza ikawa, lakini lazima ukae kwenye mazingira, ukae kwenye neno la Mungu, ukae kwenye uokovu. Kama hujaokoka au kama uokovu wako ni wa kubabaisha, hii haki huwezi kupata. Kwa nini huwezi kupata? Kwa sababu huna namna ambavyo lazima upishane nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye amekuumba wewe. Najua kuna watu hawaelewi. Mungu yeye amekuumba wewe. Siku inatungwa mimba yako, alikuumba ni yeye. Siku unazaliwa, yeye ni msimamizi mkuu ili uzaliwe. Siku umeanza kukua, yeye ndiye anayekusimamia ukue. Lakini ghafla unaona ni kama hana maana kwako. Na ndio maana kwenye neno lake amesema usijaribu kutegemea akili zako. Kwa nini? Kwa sababu ukitegemea akili zako huwezi kwenda, kwa sababu akili zako zina kikomo. Lakini ukimtegemea Mungu, yeye anasema usijaribu kutegemea akili zako. Amekuruhusu kuzitumia akili, lakini sio kuzitegemea akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kutegemea ni kumtegemea Mungu. Hamna namna nyingine, ni kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye siku inatungwa mimba, siku unazaliwa, siku unakuwa, siku umeanza kusema wewe ni mjanja, lakini ni yeye aliyehusika. Na unaanza kumwacha, ni yeye aliyehusika. Kama ni yeye aliyehusika, usijaribu kufanya mambo nje na Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyefanya wewe uwepo, ndiye aliyefanya wewe uwepo. Kwa namna ambavyo unaikataa haki yake, unataka haki ya shetani, haiwezi kukutendea vyema. Na ndio maana nasema mwenye miaka yake huwa inanyang'anywa. Sasa kama inanyang'anywa wakati itakiwa ishi miaka fulani, lakini inanyang'anywa kwa jinsi ya Biblia inavyoeleza, kaa ukijua kwamba Mungu yeye ndiye aliyekuumba. Kama ndiye aliyekuumba, kitu gani ambacho kinakufanya usimtumainie yeye? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe usiokoke? Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko oda, yuko tayari. Wewe ndiye uliyemwacha. Kwa kama umemwacha au umefanya mazingira ambayo ghafla ulikuwa unamtegemea Mungu, ghafla umerudi nyuma, huna namna, inahitaji kutengeneza. Tengeneza, nenda kwa watumishi wa Mungu, tengeneza maisha yako ili utembee na Mungu. Lakini nje ya hapo, neno la Mungu linatueleza kwamba haki yako haiwezi kuwepo. Kama haki yako haiwezi kuwepo, itakuwa ni hasara mbele ya Mungu, itakuwa ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakuinua na kutukuza Bwana. Asante kwa ajili ya ukuu wako, kwa jinsi ambavyo Baba umelikusudia neno hili. Naliachilia mikononi mwako, naachilia uweza na nguvu na mamlaka yako. Tawale Baba na kumiliki. Kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Kila mmoja anayesikiliza apate neno lako, apate vile ambavyo Baba umemkusudia, katika jina la Yesu.